Bwana, mimi leo kwenye somo la communication skills, ile topic ya critical thinking, yani unafikiria kwa kina kwanza kabla hujafanya jambo, imenifurahisha sana. Especially mwalimu alitoa mfano wa mtu, yani kati ya mwanamke au na mwanaume wanaishi kwanza pamoja kwa muda mrefu, alafu baadaye ndo wanakuja kufanya, wanakuja kuoana. Hicho ni kitu kizuri, mimi nimekipenda sana kwa sababu kinafundisha vitu vingi, afu unajifunza vitu vingi, unamfahamu mwanamke wako vizuri. Sio siri, ile ni topic nimeelewa sana.
Unajua ile mada mimi nimeipenda sana, inanigusa. Hata mimi hapo nilipo naishi na mwanamke, kwa sababu huwezi kuuza mbuzi kwenye gunia.
Kwangu mimi naona sawa tu. Kwani mimi mwenyewe niko kwenye committed relationship na nina mwanaume wangu, namtimizia kila kitu, service zote anazipata. Kwangu mimi naona sawa tu.
Mbona ndugu yetu yuko kimya? Au mada haijakugusa?
Kawaida huwezi kumpa kila mwanaume huduma za mume wakati bado ni mchumba tu. Vijana wengi leo wanapochumbiana au kutafuta urafiki wa kawaida kati ya kaka na dada, yani dating, wengi hawajajua kwamba hiyo ni hatua ya kwanza kabisa na ni kama usaili tu wa kumpata mtu wa kuoana naye. Ndoa na uchumba, namaanisha girlfriend na boyfriend, ni vitu viwili tofauti kabisa. Uchumba huhusisha kumfahamu mwenzako kama anafaa kuwa mke ama mume, na ndoa ni agano kumkubali mtu kuishi naye hadi kifo. Hata siku moja, uchumba si ndoa na ndoa si uchumba. Ukimpa mchumba haki za mume au mke, siku mkiachana na huo uchumba, kitu ambacho ni kawaida, kama ukiona candidate uliye naye katika uchumba hawezi kuwa excellent material ya ndoa, utaumizwa zaidi, hasa mwanamke, kwani mwanaume anaweza kumpata binti mwingine jioni yake au usiku huo huo na akaendelea na maisha, kwani vijana wa sasa hivi damu bado zinachemka. Pia ni kwamba hata relationship inapovunjika mara nyingi mwanaume huumia kidogo, kwa kuwa mwanaume siku zote anapoingia kwenye mapenzi huingia na open mind, wakati mwanamke akimpata mwanaume, na maanisha mchumba, anajiona amepata the special one. Kwani hata hisia zangu nahisi mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. Sijui utasikia kina dada wengi wanasema nipo kwenye committed relationship, wakati ni girlfriend na boyfriend tu. Ni ukweli, upo sahihi. Hata hivyo, unatakiwa kuacha nafasi kwa ajili ya kuchunguza na si kumfanya huyo mwanaume ni mume wako na kumpa haki zote au servisi zote, kiasi kwamba mahusiano yakivunjika unaanza kusaga meno. Si busara kumpa kila kitu katika mahusiano ya uchumba wakati hujaoana naye. Unamfulia nguo, unalala kwake, unampikia chakula, wakati yeye ni boyfriend tu. Swali ambalo Ibrah Thedon najiuliza ni kwa nini aingie gharama za kukuoa kama ameshakuwa mke hata bila ringi kwenye kidole? Kwa nini akuoe wakati tayari ameshajua kila kitu kuhusu wewe? Kwa nini anunue ng'ombe kama maziwa na nyama vyote anapata bure bila malipo yoyote? Kumbuka wazazi wetu walikuwa makini sana na hayo, na mwanamke yoyote hakujifanya mke wakati ni mchumba tu. Uchumba ni daraja tu la kupitia kufikia ndoa. Huwezi kugawa zawadi zote ambazo zipo kwenye begi kabla ya kufika kwa mwenyeji wako katika safari ya kuelekea kwenye ndoa. Wanaume ni binadamu, si Mungu, na kila binadamu ana sifa kugeuka nyuma pale anapoona njia anayoenda si yenyewe. Uwe na lengo la kuhakikisha unaweza kuweka mipaka na usimfanye huyo mwanaume ndo kila kitu hapa duniani, kwani kuna siku anaweza kubadili uamuzi, ndipo kujuta kutakuja. Ni busara kwa wewe mwanamke, hata kama una mchumba, uendelee kujihusisha na kazi yako, taaluma yako, kiasi kwamba hata ikitokea amekuacha huwezi kuchanganyikiwa. Swali langu la mwisho mimi Ibrah Thedon kwako, kama umewekeza kwa mchumba upendo na mapenzi 100%, je, baada ya kuoana utawekeza kiasi gani? Naomba unijibu na naomba utafakari, utapata jibu. Asante. Follow me on Facebook Ibrah Thedon, Instagram Ibrah Thedon and WhatsApp number 0652 355 325.
Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.